Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume, hawa waongezewe fedha kwanza. Hiyo loitoe fanya mara mbili, hela unayo na uwape. Na uje hapo uthibitishe kwamba utatoa, ili mimi nikitoka isionekane kauli ilikuwa imezungumzwa hewani tu. Lakini kama hawa kule waliko wana vyeo vya chini, kwa nini usiwapandishe cheo kama promotion? Kwa hiyo nahitaji kupata taarifa hizi by kesho kutwa kuwa mmeshakaa na mmekubaliana kuwapandisha vyeo, na nijue kila mmoja alikuwa cheo gani, sasa mpata cheo gani, ili awe na nguvu ya kusimamia kupambana na rushwa kwenye sekta walizo nazo. Kwa hiyo fedha ziongezwe 100%, itakuwa shilingi ngapi? Itakuwa milioni mbili mbili. Mwenyekiti uje hapo useme utatoa. Na swala la vyeo vyao viboreshwe, vipandishwe, na hiyo taarifa niipate mara tu mtakapokuwa mmekamilisha. Leo tarehe ngapi? 29. Mpaka nikimaliza Mei Mosi kule na Mheshimiwa Rais Mbeya, nikirudi tarehe 3 nipate taarifa ya maandishi kwamba mpandishwa vyeo kutoka cheo alichonacho kwenda cheo kingine. Huwezi kupata watumishi waaminifu. Yuko kule Mtwara mpakani na Msumbiji, anapambana na wafanyabiashara wenye ushawishi wa rushwa, anakataa. Tume imemtambua, alafu ukampa ka milioni kamoja. Nauli tu kutoka kule mpaka hapa milioni 1. Alafu unampa milioni 1, maana yake hujampa kitu. Haiwezekani. Hawa ni watu muhimu kwenye taasisi na wawe mfano, na watumishi wote wa tume walioko kwenye mipaka yetu yote na Manga, maeneo mengine kote huko, lazima waige mfano wa hawa. Na mfano huu unapotokea basi wapate motisha. Hawa kwa kuwa wanaanza leo wamebahatika, wanaongezewa fedha na cheo kinapanda. Sijui tu madaraja ya vyeo ningetaja hapa hapa, lakini hiyo nakuachia mwenyekiti wa tume. Kwa hiyo njoo hapo tuambie kwamba watapata ile hela ya ziada na cheo. Bwana Machibya Anthony Matulanya, Bwana Patrick Simpokolwe na Bwana Atanas Kalolo.
Tunakuhakikishia ndugu mgeni rasmi kwamba tutawaongezea na tutawaongezea na vyeo na pesa.
Hiyo pesa inaongezeka inakuwa shilingi ngapi?
Tutaongezea milioni 1 moja ili ziwe milioni 2.
Haja na wewe kidogo.
Si ndio?
Si mnakusanya nyie? Sasa unaongeza kamoja tu. Fanya ongeza milioni 2 mbili, tamka hapa tena.
Tutaongeza milioni 2 mbili.
Ndio. Hajat.
Asante.
Hajat wewe. Haya, asante. Hajat anaongeza katata kamilioni kamoja, si ndio nauli ya kurudia? Sasa ya kutumia nyumbani inakuwa haipo. Kwa hiyo zitaongezwa milioni 2, kwa hiyo kila mmoja atapata milioni 3 ili waende wawe mfano, na watumishi wengine wote wa tume, endeleeni kuwa waaminifu. Leo hawa wameanza na kesho na nyie, lakini pia mna nafasi kwenye zile Mei Mosi mkatoa zawadi kwa watu waliofanya vizuri. Tume la nyie pia lazima muende, mtangaze kazi zenu, lakini pelekeni wafanyakazi hodari waaminifu kila mwaka hiyo, alafu utaona utendaji wa kazi namna utakavyokwenda vizuri.